Ilikuwa late, kuna kitu tuliokoa.
Na wakati huo huo, mali yenye thamani isiyojulikana iliteketea jana usiku baada ya moto kuteketeza maduka ya biashara katika eneo la Jua Kali karibu na uwanja wa City hapa jijini Nairobi. Moto huo ulioanza majira ya saa 12 jioni unasemekana ulitokana na ajali. Wafanyabiashara wa Jua Kali sasa wanataka serikali ya kaunti kulipia hasara yao, huku wengi wakitaka hatua madhubuti kuchukuliwa ili kuzuia mikasa ya moto katika kaunti hiyo.
Hii moto ilianza kitu saa 10:30 na kozi yake ni hizi magari upaka hapa kando. Gari ilipark sasa after kuitwa kwenda kubeba watu haikuwa na makanga. Kurudi nyuma ikagonga hiyo poli ya stima, hizo waya zikarudi chini. Kuachilia zika stretch ikadrop moto ya hiyo moto ya stima kwa majirani hapo, ilikuwa na oil ndio ikakosi hiyo moto.
Sasa vile moto ilikuja, sasa hatukuwa tunadhani itafika mahali niko. So tukasema okay, wacha tu tujipange pange kidogo kidogo, tuone kama wanazima moto mapema, tuone kama kazi itabaki. Lakini ile harakati ya kufikiria hii moto itakuja kuzima, kumbe moto ndio ilikuwa inapakaa zaidi.
Nilikuwa na deal na spare parts, stock, nilikuwa nimestock in lubricants, fuels, spray paints, hivyo na thinner. So ni vitu very explosive, hazinge survive kwa hiyo moto. Na moto ilianza hapa chini, ni gari ligonga pole ya stima and then the fire spread. Hapa hivi dealers ni mafuta mafuta, so hakuna kitu inge survive.
Na viongozi katika kaunti ya Nakuru wakiongozwa na aliyekuwa